Vipi, mmepata sare ya pili, mmetoka na Mbeya City, leo mmetoka na Kagera Sugar. Labda umeipokeaje sare hii ya pili na unadhani shida iko wapi?
Nimeipokea kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini hili pia ni moja katika hayo matokeo. Lakini bado narudi niseme pia uongozi wa Yanga pia umebaki wanyonge sana. Wanyonge, tumekuwa wanyonge sana. Sasa kitendo cha sisi kubaki kuwa wanyonge au viongozi wetu kubaki kuwa wanyonge, kwa maana ya kwamba kuna vitendo vingine vinafanyika na marefa, inatakiwa uongozi kama uongozi kuna muda usimame kweli utoe tamko. So kuna mambo mengine yanafanyika ni yanapelekea mpaka hapo watu unawasikia wanatukana, ni kwa sababu tu inaonekana uongozi wanyonge. Baada ya mechi watu wananyamaza, mambo yanaenda.
Lakini Mboto, tuache kwanza kufikia kabla ya kwenye referee, maanake tukio la mwisho labda ndio linaonekana kama katika mchezo wa leo kama refa kama.
Mimi ni shabiki na sehemu ya shabiki, shabiki kazi yake ni kushangilia na kuzomea. Hivyo ndio vitu vyake anavyotakiwa kuwa navyo. Kwa hiyo hayo mengine ni